Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Maonyesho yetu yalifunguliwa na mkuu wa mkoa wa Kagera, lakini na yeye kwa sababu ya majukumu ya Mwenge na maandalizi alitutumia mwakilishi, na nilipowaambia watoe salamu wanasema bwana, muda umeenda, si tulikuwepo hapa tumeshiriki, wewe toa hotuba kwa niaba yetu. Kwa hiyo hotuba hii sio ya Amos Makalla, ni kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote. Nawashukuru sana kwa kunipa heshima hiyo kubwa. Kipekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuboresha na kuendeleza maonyesho haya na kufikia kiwango cha viwanja hivi kwa sasa kuwa na sura ya kipekee. Nimefanikiwa kupita katika mabanda mbalimbali ya uboreshaji, nimeona na kujifunza teknolojia mbalimbali. Hakika lengo lililokusudiwa limefanikiwa. Hongereni sana. Ndugu wananchi, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maonyesho kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuonyesha bidhaa, utaalamu na teknolojia na matokeo mbalimbali ya tafiti pamoja na huduma za wadau walioshiriki katika maonyesho haya mwaka 2023. Nimefurahi pia kuona baadhi ya bidhaa na huduma zinazopatikana katika maonyesho haya. Nimetembelea mamlaka za serikali za mitaa, makampuni mbalimbali yanayojihusisha na matumizi ya pembejeo za kilimo kupitia mashamba darasa, taasisi mbalimbali zinazotoa huduma za kifedha, mikopo kwa ajili ya shughuli za kilimo, taasisi za elimu pamoja na zile za utafiti kama TARI, Ukiriguru, TACRI, TALIRI, Mabuki na taasisi ya uchunguzi wa utafiti wa maradhi ya mifugo kutoka Wizara ya Mifugo. Aidha, yapo makampuni ya zana za kilimo na pembejeo yanayotoa huduma mbalimbali. Vilevile wapo wafanyabiashara wakubwa na wadogo wanaoendelea kutoa huduma na kuyapamba maonyesho haya. Hakika hongereni sana kwa kazi nzuri mliyozifanya. Maadhimisho haya ya maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane hushirikisha wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taasisi za serikali na zisizo za serikali, makampuni na watu binafsi. Wadau hao wote hushiriki katika maonyesho ya kilimo ili kuonyesha mazao, huduma au bidhaa mbalimbali zinazohusisha kilimo. Katika maonyesho haya, wakulima na wananchi kwa ujumla wamepata nafasi ya kuona, kujifunza, kubadilishana uzoefu, teknolojia juu ya bidhaa na huduma zitolewazo na wadau mbalimbali, na hivyo kutanua wigo wa uelewa kuhusu uzalishaji, uongezaji wa thamani ya mazao pamoja na mtandao wa masoko ya bidhaa zinazozalishwa. Maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane hutumika pia kuonyesha mafanikio yaliyofanikiwa pamoja na changamoto zinazokabili sekta ya mifugo, kilimo na uvuvi kwa kuwahusisha wadau wote kuanzia ngazi za vijiji, kanda, kitaifa. Kwa kadri miaka inavyosonga mbele, ndivyo ambavyo wengi wetu tunatarajia kuona mabadiliko makubwa yanayotokea katika sekta za kiuchumi. Kwa mara nyingine tena, nichukue nafasi hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa inayofanya katika kuendeleza vijana katika sekta ya kilimo kwa kuwapatia ardhi na pembejeo za kilimo ili waweze kuzalisha kwa tija. Mathalani, uanzishaji wa programu ya BBT. Hiyo ni matumaini ya taifa kuwa vijana hawa watakapomaliza mafunzo hayo watazalisha chakula cha kutosha, hivyo kujiimarisha wao wenyewe kiuchumi, pia kuimarisha usalama wa chakula nchini. Mashamba hayo yapo katika mikoa ya Mbeya, Dodoma, Singida, Kigoma na Kagera. Tunapokutana katika maonyesho haya ambayo yanajumuisha mikoa mitatu ya kanda ya magharibi, ni vema kupata hali ya uzalishaji wa chakula katika mikoa hiyo ili tuone namna ya kujipanga kwa msimu ujao wa mazao ya chakula na biashara. Ndugu wananchi, kwa upande wa mkoa wa Mwanza, katika msimu wa kilimo wa 22/23 mkoa ulilima hekta 455,000 na kuzalisha tani 634,000 sawa na asilimia 80 kufikia mwezi Juni. Hata hivyo, wakazi wa Nyamagana na Ilemela wanaojihusisha kwa kiasi kikubwa na shughuli zingine za kiuchumi tofauti na kilimo, hivyo wakazi wake hutegemea kupata chakula kutoka sokoni ambacho kinatoka katika maeneo mengine ya nchi. Kwa upande wa mkoa wa Kagera, msimu wa 2022 mkoa huo ulima hekta 722,000 za mazao ya chakula na biashara na kufanikisha kuzalisha tani 4,240,000 ya mazao hayo sawa na asilimia 82. Kwa msimu wa 2022/23 mkoa wa Geita ulima hekta 510,215 na kuzalisha tani 1,276,000 sawa na asilimia 88.4. Ndugu wananchi, uzoefu na elimu mlioipata hapa itawezesha kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo nawasisitiza kuzingatia mbinu za kuinua kilimo na ufugaji bora mlizozipata katika maonyesho haya. Tafiti mbalimbali juu ya zao la pamba zinaonyesha kuwa katika ekari moja mkulima anaweza kupata kilo 800 mpaka kilo 1200, wakati hali halisi ya mavuno kwa mkulima ni kati ya kilo 150 mpaka kilo 300. Aidha, uzalishaji wa maziwa kwa siku kwa ng'ombe mmoja aliyeboreshwa kwa siku unaweza kufikia lita 25 mpaka 30, wakati hali halisi ya sasa ni chini ya lita 10 kwa ng'ombe. Ndugu wananchi, natoa rai kwa maafisa ugani wa kanda ya Ziwa Magharibi kuendelea kuwatembelea wakulima na wafugaji ili kuwakumbusha juu ya kuzingatia kanuni bora ya kilimo na ufugaji. Kwa kuwa ninyi ni wataalamu, ndio kazi yenu, basi msichoke kuwatembelea wakulima, kuwapa ushauri. Na nyie pia katika maeneo yenu ya kazi anzisheni mashamba darasa ili wakulima waendelee kujifunza. Naomba niendelee kuzishukuru. Nimeona taasisi mbalimbali katika maonyesho haya, taasisi za fedha, benki ya NMB, NBC, CRDB Tanzania. Nimepita nimeona EFTA, BAS. Hizi ni taasisi muhimu za fedha ambazo zinaweza zikamsaidia mkulima. Sasa maonyesho haya ni ya kilimo. Nimeona kuanzia kule magereza wametuonyesha wanafanya vizuri. Nimepita kwenye taasisi mbalimbali zinazotoa huduma za pembejeo, nimeona. Lakini hapa naomba nisisitize jambo moja la kilimo. Narudia tena, nisisitize jambo la kilimo. Ukikaa mitandaoni, kuna kilimo cha mtandao, kilimo cha WhatsApp. Unapewa takwimu, lakini ukienda katika uhalisia haipo. Unaambiwa unaweza ukaanza kilimo cha matikiti, unaweza ukapata katika eka miche kadhaa matikiti haya, tuashumu bei ya kila tikiti moja ni kiasi hiki, mauzo yake yatakuwa hivi, toa bei zako, gharama zako, unapata faida hii. Hujakamilisha, unaambiwa kuna zao lingine nalo kwenye mtandao linasemwa. Lakini nataka kusema kilimo ukikifanya vizuri, kilimo ni ajira. Na hili nalisema kwa nguvu zangu zote. Ni muumini wa kilimo, ninaamini katika kilimo. Hizi kazi tunazifanya, lakini zina mwisho wake. Kuna wakati nilikaa nikabaki sio mkuu wa mkoa, niliulizwa maswali na viongozi wengine, baadhi ni wakuu wa mikoa, wengine wakuu wa wilaya, wengine wa viongozi wakuu, baadhi tu wananiuliza, mwenzetu, siku hizi unashughulisha na nini? Nikawaambia kilimo.
Wakaniambia umekosa kazi zote. Lakini dada yangu Mwasa tulikuwa wote, naye ananiambia ujasiriamali, anaamini katika kilimo na uongezaji wa thamani ya mazao. Sasa nilijiuliza, kama kiongozi ambaye anatakiwa kusimamia kilimo ananihoji mimi kwamba ninaenda kufanya kazi mbovu, anawezaje kusimamia kilimo? Ili nitalisema kwa uwazi na ukweli kwamba Makalla, katika kazi zote umeshindwa, unaenda kwenye kilimo, wakati hajui mimi kila msimu ninakusanya hela ya kutosha nzuri isiyo na stress. Nakaa nimekosa sana milioni 150, 200 bila shida yoyote. Lakini ananiuliza, yaani katika kazi zote.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.